Bwana, mimi simuelewi kocha,
Kocha umuelewi.
simuelewi bwana. Bwana, simuelewi kocha bwana.
Kocha na mechi moja baba yangu.
Mechi moja utufungaje bwana, goli mbili nyumbani kwetu bwana.
Shida kocha, shida wachezaji.
Bwana, mimi simuelewi kwani wamemtoa Gamondi, mimi sijasema maumivu haya.
Kwa hiyo Gamondi alipo anamwambiaje Bigi? Bigi, Bigi usilie, nyanyuka waeleze wa Tanzania shida ni nini? Bigi. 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 Bigi mmefungwa mbili Bigi. Bigi.
Wow, mimi sijasoma maumivu hayo.
Bigi unataka nini wewe Bigi sasa?
Mimi simuelewi ukocha Gamondi wangu kwa mechi mbili kweli.
Mechi tatu mmefungwa.
Usajili mechi tatu kweli.
Ama sajili mbovu. Bigi unamwambia nini Engineer Hersi sasa hapa?
Injinia ufanya kitu, mimi sijasema vifaa. Sijazoea mechi mitatu kweli.
Shida sasa engineer afanye nini Bigi?
Kocha injinia fanya jambo, kuna kitu si hatujui.
Lipi?
Ila injinia fanya majambo, sielewi.
Mpumelelo Dube umemuona Bigi?
Dube hamna kitu. Dube so Dube yule anamjua mimi.
Leo ilikuwa siku yake, hujaona hatari hatari.
Dube sielewi, kosa makosa kibao. Dube so Dube yule.
Pacome Zouzoua.
Sijui.
Geuka waambie wa Tanzania kipi kinachokuuliza Bigi. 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 Au Watanzania wakuchukulie bajaji ukapumzike nyumbani? Bigi nyanyuka waeleze wa Tanzania shida ni nini?
Yanga soya najua mimi.
Kipi kifanyike sasa Bigi?
Simtaki kocha.
Umtaki kocha?
Simtaki kocha.
Ana mechi Bigi.
Bado simtaki, namtaka Gamondi wangu, anamchukua Black Star.
Black Star anamchukua Gamondi umeambiwa.
Gamondi tu.
Sasa Dube leo ilikuwa siku yake Bigi. Siku ya Dube imeendaje kwako wewe?
Basi sitaki mnioji, sitaki mimi.
Eba mic moja ya nani?
Naam, huyo ni shabiki wa Dance African. Amekuwa na huzuni kubwa sana baada ya kuweza kupigwa mpinzani wake. Ni huzuni tosha kabisa kwa shabiki huyu. Kiukweli inauma, inauma sana.
Okay. Naam, mtazamaji wetu kama unavyoona, ni huyu ni shabiki kabisa kindakindaki wa Yanga kwa siku hii ya leo. Kiukweli hali yake si nzuri kabisa kama unavyoona mpaka analia kwa matokeo hayo ambayo katika siku hii ya leo kiukweli imemuumiza sana kama shabiki wa Yanga, imemuumiza sana, na kama unamuona hapo ameinama analia, ana machungu kiasi gani na the way timu yake performance ya leo ilivyokuwepo, kiasi cha kwamba kumkumbuka pia Gamondi, moja kati ya kocha ambaye pia anamkubali, ni bora asingeondoka.
Msimlaumu kocha hata chembe.
Kwa mara ya kwanza mnakiri injinia kakosea.
Injinia kocha asingemfukuza, injinia anakosa.
Injinia kakosea safari hii, injinia kakosea. Akubali, injinia kakosea jamani.
Kakosea, kwani afukuze Gamondi bana?
Huwezi kutubadilishia kocha muda huu.
Kocha tubadilishie
Jamani tuseme ukweli.
Gamondi ilibidi abaki.
mechi ya klabu bingwa, tafukuzaje kocha?
Hata kama ngoja nikwambie, hata kama Gamondi ana makosa yake itakuwa tumwambie ukweli. Bwana hapa ulichokifanya umekosea, tufanye A B, lakini sio kutuleta. Sasa kocha unamlaumu nini? Hajui chochote, hajui hata chochote.
Hajui sabu wenyewe unamtoa
Unamlaumu nini kocha?
Makosa anayofanya Prince Mpumelelo Dube nayo ni injinia.
Nakwambia hivi jamani, mimi msimlaumu mchezaji wala msimlaumu mtu yoyote. Haya makosa ya bebe engineer mwenyewe. Tumwambie ukweli. Huwezi kutubadilishia kocha muda huu. Kocha unampa siku mbili unaenda klabu bingwa makundi. Unataka nini? Klabu
Sasa malengo yenu ni kufika nusu finali, mtafika?
mpira umeanza, ndio tunaweza tukaweza. Hii haikatai. Inawezekana tumekosea, kwa hiyo tunaweza tukavuka. Hii kukosa mechi ya kwanza wala sio tatizo. Lakini engineer safari ametukosea. Hapa amekosea, tuseme ukweli tu. Ajirekebishe kwa sababu huwezi kurekebisha sasa hivi. Sasa hivi hata unamlaumu kocha nini? Unamlaumu kocha sasa hivi nini? Hajui mchezaji yoyote, wachezaji walikuwa kwenye national team ndio wamerudi sasa hivi. Asilimia kubwa wachezaji wa Yanga wanacheza national team. Amekaa mchezaji hapa siku moja siku mbili. Una majeruhi kibao, unategemea nini?
Injinia hapa, injinia ametukosea. Mimi simlaumu kocha wala silaumu wachezaji.
Sasa wapo wachambuzi wameandika kwamba Dube anahitaji msaada wa kiziada.
Hatuseme ukweli.
Sasa hapo pia ni injinia kaka.
Jamani, hata kama Dube anahitaji msaada wa kisaikolojia kwa sababu kweli timu hii ni kubwa, pressure ni kubwa. Hata kama ni mimi, unalipwa pesa nyingi, umenunua kwa pesa nyingi, ufanye kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea, lazima na wewe utoke kisaikolojia. Tukae na Dube apumzike, tuangalie hao wengine ambao wameshazoea. Sasa hivi tunaona kabisa mwenendo kama Aziz Ki. Aziz Ki sasa hivi tumpumzishe jamani, apumzike, tukae naye jukwani.
Acheze nani kaka?
Chama si yupo, kwani Chama anafanya nini? Wakina Pacome anafanya nini? Wacheze wao, sasa hivi tumpumzishe yule. So fike mahali sasa hivi tunafika mahali jamaa tunaonekana kama hivi, kuna haja gani za kuja mpirani namna hii?
Wapo wachambuzi pia wametoka wazi na kusema zile sajili zenu za kukurupuka leo zinaonekana ovyo.
Hamna sajili, hakuna sajili ya kukurupuka. Tulichokosea sisi hapa sasa hivi tunaingia kwenye mashindano makubwa. Pressure ya kufukuza kocha sasa hivi, hata kama kocha alikuwa na matatizo, huyu kocha utamlaumu nini? Ndo kaja. Anamjua nani sasa hivi?
Kwa hiyo lawama kwa injinia na uongozi wake.
Lawama lazima abebe injinia, ifike mahali yeye ndo mkubwa, aelewe kabisa kila kitu. Hata kama tulikuwa tunamsifia sasa hivi ifike naye abebe lawama. Kwamba sasa hivi naye ametukosea. Utuletea kocha sasa hivi mpya, wewe unategemea kocha afanye nini? Yaani unataka hata kama ni wewe. Kocha sasa hivi anafanya nini jamani? Kocha ni mgeni. Hajui chochote, hajui nani ni nani. Hata yeye yuko kwenye pressure mechi kama kubwa kama hizi.
Umesema kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa kupumzika, wapi hapo?
Wapi hawa wachezaji wa baadhi ya kupumzika? Aziz Ki anatakiwa apumzike. Sasa hivi Dube tumpumzishe, tuache pressure. Sawa bwana, wako kina Msonda wacheze, wako kama wakina nani Baleke wako wacheze. Sasa hivi isifike mahali kwamba tuwape wachezaji pressure. Sisi wenyewe tunajipoteza.
Ni wazi Yanga Africa sasa mmedebweda sasa hivi hamna tena kiwango.
Kiwango kipo, sema tu hiyo inatokea kutoka kwenye reli ipo.
Lakini mechi tatu mfululizo na si kawaida kwa Yanga Africa.
Man City ikapigwa mechi 5 ndugu yangu. Na ndio timu bora.
Ndio mnaanza.
Lakini ndio hivyo, sisi tunaanza tunajipanga, tunaenda tunajipanga. Kawaida ukipigwa lazima urudi ujipange.
Leo sasa lawama tunampa nani moja kwa moja za mechi zote hizi tatu jumla tukiziunganisha?
Mechi sasa hivi, yani lawama sasa hivi hapa abebe mwenyewe engineer. Yaani engineer ndo azibebe hizi lawama.
Lakini mlisema kipindi mnafukuza kocha mkasema nyie mna engineer mnajua atawaletea mtu sahihi.
Yeye ni binadamu engineer, ana uwezo wa kukosea. Sio kila anachokifanya lazima afanye vizuri. Kuna mahali lazima anakosea. Hawezi kufanya kila kitu kizuri. Ndio hapa amekosea. Ndio kwa mashindano kama tunaingia, hatukupaswa kubadilisha kocha kwa pressure namna hii, sawa? Tulitakiwa, kwa sababu kocha huyu hapa utamlaumu nini? Ana mechi, ana siku mbili, wachezaji wako national team, wachezaji wakubwa. Wachezaji hao wengine ndio kama hivyo. Haya, amekutana na majeruhi, unamtegemea atafanya nini?
Nyumbani kunaendeka kweli leo?
Wapi?
Huko mtaani kutaishika?
Mimi naishi bwana. Mimi na miaka 47 ndugu yangu, nishindwe kushangilia.
Lakini nyie
Mimi tushafungwa sana Yanga.
mlitoka wazi mkasema kwamba injinia akiwepo jambo aliharibiki. Leo imekuwaje?
Ili engineer ni binadamu sio malaika. Naye pia kuna sehemu za mambo yanaharibika. Sio kila mahali lazima engineer lazima afanye vizuri. Kuna mahali kweli naye ni binadamu anaharibika. Lakini hapa anatakiwa wakae chini waangalie. Kweli tumekosea, lakini kufungwa mechi ya kwanza sio kwamba ndo tumetoka. Sisi tuna uwezo wa kujipanga na tukashinda. Bado mechi tuna mechi si 5 hapa za kucheza hapa. Za 3 ugenini, 2 nyumbani. Hizi tulizopoteza tumepoteza tukakaa tukajipange. Lakini hili swala mimi nakwambia ukweli, simlaumu kocha wala simlaumu mchezaji yoyote. Hili kosa abebe engineer mwenyewe, ajitafakari.
Shukrani mwana Yanga, kapumzika.
Nashukuru sana.